Mjumbe, kama tulivyoongea. Sitaki mambo yakawa mengi. Mimi nafikiria nataka nikupe kiasi fulani cha pesa. Umpatie yule bwana 10,000. Mwambie amtumie 4,000 mke wangu. Alafu kinachobakia ni cha kwako mjumbe, sawa?
Eh bwana, hebu subiri kidogo. Unawezaje kumpa rushwa mtuhumiwa? Yaani mtu anadaiwa, alafu bado unaenda kumpa hela, amtumie mke wako. Wewe iko na wapi? Alafu mimi mjumbe nionekane natoka kapa hapa. Inawezekana wewe ukaja kumpa sio shilingi 10,000, alafu mimi hapa na mimi ukanipa shilingi 10,000. Sikiza.
50,000 ya mjumbe. 10,000 mtumie huyo fundi viatu. Mwambie amtumie 4,000 mke wangu.
Mke wako.
Ehe. Hizo zote zinazobakia ni za kwako. Zinatosha mjumbe au nikuongezee?
Mimi wewe nimekuelewa. Lakini katika watu waungwana, cha kwanza ambao wamekuja katika eneo langu hili, wewe ni muungwana sana. Nimefanya kazi miaka mingi sana ya ujumbe, lakini kazi ya ujumbe ngumu. Lakini wewe ndio mtu wa kwanza kufanya kazi ya ujumbe iwe nyepesi, yani mtelezo mtelezo, unakuwa kama vile unapiga plasta kwenye nyumba ta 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 ta, ta, kila kitu rahisi. Lakini bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kumpa pesa mtumiwa ngumu. Ngumu kwa sababu kwa mfano yule ni jambazi. Jambazi kafanya kosa la kiujambazi, alafu bado jambazi unampa hela ili aendelee kufanya matukio yake. Hiyo ngumu. Yaani katika hii shilingi 50,000 nitakachokifanya namtumia shilingi 2,500, mimi nabaki na shilingi 47,500. Umeelewa? Usiniulize maswali, usifanye chochote sababu mimi ndo mjumbe. Unanipa rushwa eh?
Chukua mjumbe.
Unanipa rushwa eh? Sina kuuliza.
Toa 10,000 mtumie mshona viatu sijui, mtumie mke wangu 4,000 inayobaki chukua.
Bwana tajiri, bwana tajiri. Unataka kunipa rushwa? Sasa sikiliza. Hapa katika 70,000 nampa yule bwana 5,000, mimi nabaki na 65,000, swali limekwisha. Hakuna kesi hapa. Na usipinge, sababu mimi ndo mjumbe. Bwana, wewe mbona unapenda kunikata kauli eh?
Hiyo 10,000 mtumie mshona viatu. Hiyo 70,000 baki nayo.
Kwa nini unanikata kauli yangu kwa mtindo kama huu? Mimi sijawahi kukata kauli. Usipende kufanya vitu kama hivyo, umeelewa vizuri? Usipende kunikata kauli eh? Baba, mjumbe akataliwi.